Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena niendelee kuwapakulia na kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Nina imani kwamba umeweza kuona hiyo kanda. Hiyo ndiyo hali halisi katika uwanja wa ndege wa JKIA. Saa chache tu baada ya wafanyakazi wa uwanja huo kuweza kuanza mgomo wao wa kupingana na hatua za Rais William Ruto kukodisha uwanja wa ndege kuelekea upande wa Adani Farms Group, kampuni ambayo inatoka upande wa India. You know, ladies and gentlemen, serikali hii huwa sijui kama inamjali Mkenya wa kawaida, because tangia jana kuna Wakenya ambao walikuwa wanapaswa kuweza kusafiri kuelekea maybe rubaa za kimataifa. Unaelewa kwamba Wakenya ni watu ambao ni wachapakazi, Wakenya ni watu ambao wanafanya kazi ulimwenguni. Unapata kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anasafiri maybe kuelekea India, mwingine alikuwa anasafiri kuelekea UK, mwingine alikuwa anasafiri maybe kuelekea United States of America. Sasa hivi tangia jana hakuna ndege kutua wala kupaa juu angani. Hakuna ndege ambayo inatua wala kupaa juu angani because wafanyakazi wameweza kugoma. And this thing ilikuwa ni kitu cha kuweza kuzuiliwa na serikali because over the past one month tangia Gen Z walipoweza kuandamana 8/8, juzi ilikuwa ni 9/9. Tangia Gen Z walipoweza kuandamana 8/8 wakipingana na hatua za serikali kuweza kukodishana uwanja wa ndege kuelekea upande wa India, walikuwa na ruksa ya kuweza kufanya mabadiliko. Vijana wa Gen Z walipoweza kumaliza kuandamana, wafanyakazi wa JKIA wakaweza kuandamana vile vile. Wakaambia serikali kwamba it will reach a time there will be a total shutdown. Haya mambo ambayo mnatufanyisha hapa na pale sijui nini nini nini, there will be a total shutdown. As we speak, there is no an aeroplane which is taking off or which is landing. Hakuna ndege ambayo inapaa juu angani wala kutua katika uwanja wa ndege. Ukitaka kuamini kile ambacho ninakuambia, ninataka uweze kuangalia ikanda ya sekunde chache, uweze kuona jinsi ambavyo abiria wamekuwa stranded for the last 24 hours just because William Ruto ni kichwa ngumu, hataki kuwasikiliza wananchi, hataki kuwasikiliza wafanyakazi.
Hey, dama nimekuchuja.
Unajua kitu ambacho kinafanya wafanyakazi wa JKIA kuweza kuandamana, wapenzi watazamaji, ni kwamba wameweza kupewa habari kwamba kitu ambacho kinaitwa Adani Farms Group wakichukua hatamu za uongozi wa JKIA watapoteza ajira. So wacha tuweze kuamuka tutetee taifa letu, because tusipolitetea taifa letu tutauzwa siku moja. Tutaamuka tukute kwamba Kenya haitwi Kenya, maybe itakuwa inaitwa taifa lingine because of William Ruto's love of money. Huyu mtu mwenye yuko uongozini anapenda pesa, na because anapenda pesa, mimi naona kwamba siku moja atatuuza tusipokuwa macho. Wafanyakazi wa JKIA wakaweza kuamka mapema asubuhi, wakaenda upande wa JKIA. Hakuna kufanya kazi, jinsi ambavyo umeweza kuona kila kitu kimetulia.
Uwanja ule umebeba watu wafanyakazi zaidi ya 5,000 kuanzia manager, wote wakaweza kuandamana. Wamekuwa wakiandamana. But now kipindi ambapo wanaandamana wakipingana na hatua za serikali kuweza kukodisha uwanja wa ndege kuelekea India, wengine waliweza kukamatwa na hawajaweza kufanya kosa. Kosa ambalo wanakamatiwa ni kuweza kupingana na mchakato wa serikali kukodisha uwanja wa ndege kuelekea India. Kwani ni vibaya kuweza kutetea taifa letu? Who is above the law? Is William Ruto above the law? Is William Ruto above the constitution? The constitution says that kipindi ambapo wanataka kuprivatize shirika la serikali, there must be public participation. There must be openness. There must be accountability. Hayo yote hayakukua. Now, baada ya wafanyakazi kuweza kutiwa mbaroni, iliweza kumlazimu mtu mwenye haeleweki mwenye anaitwa Francis Atwoli kukimbia mpaka uwanja wa ndege kusema kwamba serikali iweze kuwaachilia mara moja wale wote ambao waliweza kuwakamata walipokuwa wanatetea uwanja wa ndege usihamishwe kuelekea India. Because tusipoangalia vizuri, hivi karibuni uwanja wa ndege utaitwa Adani International Airport.
Sikizeni eh? Hiyo sauti imesikia? Yule hajasikia hiyo sauti hana masikio. Kwa hivyo mimi naambia mngojee, tunaenda kwa mkutano na msimame hivyo. Nishasema ya kwamba wale shop stewards wameshikwa wawachiliwe haraka. Hiyo pia is part of our conditions kwa hii mambo ambayo tunaenda juu yake. Na nimesema pale na press saa hii, hii mambo ingelikuwa rahisi sana kama wangeliita chama wawaelezee mapema, lakini mawaziri wetu ni watu bure sana. Ukiwapigia simu saa ingine hawachukui, lakini kitu wanataka wajue katika nchi hii, nasikia, katika nchi hii wafanyikazi ni part and parcel of the system, sio hao peke yao. The stake is owned by workers. You cannot say you have consulted other stakeholders when the owners of the stake have not been consulted.
Just imagine tunalazimishwa kuweza kukubali kwamba Adani ichukue uongozi wa JKIA. Tunalazimishwa kuweza kukubali because hawa wananchi ambao waliweza kukamatwa wafanyakazi wa JKIA walikuwa wanaandamana wakipingana kabisa Adani isichukue usimamizi wa JKIA. This project of leasing JKIA to India was going to benefit some individuals in this government. Trust me. Trust me. Trust me. This one was going to benefit some individuals like President Ruto and the rest. Because kuna pesa ambazo wameweza kupewa wameficha. Which constitution does William Ruto reads? Ni katiba gani ambayo Rais Ruto anasoma? Because kipindi cha kuapishwa aliweza kukula kiapo akasema kwamba number 1, atalitetea taifa lake. Number 2, atalilinda taifa lake. Number 3, akaweza kumuomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu na ujasiri na hekima za kuweza kuliongoza taifa la Kenya akiwa anafuata kile ambacho katiba inasema. But William Ruto does use reverse psychology, whereby anasema kwamba atalinda taifa la Kenya, kumbe anauza taifa letu. Whereby anasema kwamba atafuata katiba, kumbe ana create his own constitution. Katiba inasema, unajua aje, before serikali iweze kuuza ama kuprivatize any parastatal, number one, they must do public participation. Number two, there must be accountability. Number three, there must be openness. William Ruto ameficha stakabadhi ambazo waliweza kusaini na serikali ya India. Number three, there was no public participation and that's why unaona wafanyakazi wakiandamana. Hata katiba, hata finance bill ya 2023, 2024, 2024, 2025 hawakushirikisha wananchi. And that's why uliweza kuona wananchi wakiandamana. So hii serikali iliingia mamlakani ikaanza kutunga sheria zao. Sisi tulikuwa tunadhani kwamba huyu mtu mwenye alikuwa anaenda kanisani anatoa lundu kubwa la pesa na mabegi atakuwa anafuata katiba, atakuwa anafuata kile ambacho Mwenyezi Mungu anataka. Kumbe ni mtu wa kutenga na kuweka ahadi za uongo na kucreate na kuunda constitution yake. What is your take? Should we allow our JKIA to be sold to India or should we come out to defend our JKIA? So, what is your choice?